Msalimie baby kwanza.
Mwah.
Mara.
Wapo wengi sana wanaojiuliza kuhusu mahusiano haya baina ya Matri pamoja na Manyanya. Je, ni ya kweli au ni sinema tu? Lakini kwa vituko ambavyo anavyomfanyia Mudi Cindy, inafikia wakati na Cindy kama mwanamke anachoka, anazidi kumchimba kiundani Mati aweze kumwambia kila kitu, naye Mati alishindwa kuelewa kama Kathy kwake ni nyoka. Hata sasa picha linakuja moja kwa moja hadi kwa Boss Lady Vai. Hiyo siku anatoka chumbani kwenda kumwamsha mume wake Manyanya sebuleni. Ataiona simu mkononi na ataamua kushika simu na kuanza kusoma text ambazo zilizoingia kwa wakati huo. Atajikuta mwili mzima ameishiwa nguvu na kukimbilia chumbani. Manyanya moja kwa moja akajua nini ambacho kilichoweza kumkimbiza mke wake chumbani. Manyanya alipoingia chumbani kwa mke wake atamkuta Vai kasimama dirishani akiwa na hasira mithili ya mbogo hivi amechukuliwa mtoto wake. Na wengi wetu kama tunavyomfahamu Vai kwa hasira zake na kawaida yake hawezi kushusha sauti yake chini mbele ya mume wake. Alipojaribu kumfokea kama hapo awali, ndipo atakapokuja kuiona sura halisi ya Manyanya. Nguvu zote zilimwisha, akajikuta akitoka chumbani mkuku mkuku hadi sebuleni. Alidhania kwa Manyanya kama kawaida yake atatendeni, lakini siku hiyo haikuwa hivyo. Manyanya alimkazia na kuongea naye kiume ambacho Vai hakumzoea hivyo Manyanya. Yeye mshikaji aliamua tu kumwambia ukweli, kwa bwana, mimi kwanza leo siwezi kuwa na wewe tena kwa vituko vyako ambavyo unaweza